Hivi inakuwaje mwana?
Kabisa kabisa bro, mimi niko fresh.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa yani.
Naam, actually siku ya leo ni hafla ya kumkumbuka sherehe yake Churchill ambaye ana turn 47 years. Maybe kwa upande wako unaona iko vipi?
Mi by then nimekuwa nikifollow Churchill kutoka nikiwa mdogo.
Naam. Naam.
Kutoka nikiwa mdogo pale kwa TV, nimekuwa nikiwatch Churchill. So ni msee nimekuwa nikimwangalia.
Naam.
Kuna watu wanasemanga nafanana
By the way ni ukweli rangi, mimi kwa upande wangu naweza sema kuwa rangi kidogo tu mnafanana.
Sini hata wewe ni black wewe.
Ah bro, kwa comment section mseme mimi si mweusi bro.
Mazee. So siku ya leo ana celebrate ile 47 years.
Naam.
Na ni mingi sana by the way.
Naam, na pia bado simanzi ilipata kutanda katika sekta ya burudani hususan comedy. Hii ni baada tu ya one of the comedians alipata kufariki Gatwiri. Maybe uko naye pia kuongea kuhusiana na huyo binti.
First by the way ni kitu ambayo imecome through ikatustua.
Naam.
Ikatustua sana sisi watu wa entertainment yani.
Yeah.
So tumestuka sana kwa ile kifo. Yani kitu hatukuwa tunatarajia icome through.
Naam.
So mazee, pole kwa familia kwanza, pole kwa marafiki na pia wasee wote ambao walikuwa wanamjua.
Naam. Na nitasema kuwa kimekuwa kipindi kigumu sana hususan mwaka huu. Juu tumepata kuwapoteza wasanii wengi na hata pia bado content creators. Tukianzia huu mwaka tulimpoteza one of the controversial content creators Brian Chira alipata kufariki.
Kabisa. Aha.
Mwaka ukiendelea tukapata kumpoteza ndugu yake Eric Omondi, the president of comedy. Fred Omondi alipata kufariki na some around 3 days ago Gatwiri akakuwa amefariki na kumekuwa na tetesi sana.
Oh, tuko kwa show, tuko kwa show.
Kumekuwa na tetesi sana kuwa kunaweza sema ni kitu kipi ambacho kilifanyika so that huyu binti akapata kufariki.
Bado kwanza bado hatujajua sababu ilikuwa nini.
Naam.
Juu chenye tunajua ni bro alienda akampata pale kwa kejani pale akiwa amededi.
Naam. Naam.
So bado hatujajua sababu ni nini. Kuna vitu mob sana kwa mtandao but hatujaweza kuverify.
Naam. Naam.
Yaani hatujaweza kupatana na yule bro yake ili atueleze nini ili happen.
Naam. Ya, lakini ukiangalia katika maeneo ya comment section hususan pale Nairobi Gossip na TikTok pia bado juu ni mtandao ambao stories zina trend sana.
Aha. Aha. Watu tu wanaongea yani.
Kuna Naam, but mimi kwa upande wangu nitasema kuwa let us not count the chicks before the eggs they hatch.
Aha, sure.
Tungoje tu tupate kujua maybe what really transpired. Maybe ulikuwa na ukaribu naye juu mimi kwa upande wangu nimemjulia tu kwa TV.
Yeah. So mimi nilikuwa namjua personally, tushaipatana by the way.
Naam.
Hadi tushaipanga interview nikiwa naye. So mi nimekuwa by the way nimekuwa nikimfollow through Desagu by the way.
Naam.
Nilimjua alipokuwa na act na yule Desagu yani. Na pia Victor Naman.
Naam. Naam, namfahamu.
Juu Victor Naman alikuwa best yangu sana, so alikuwa anampost Gatwiri pale hivyo.
Naam.
Na pia nimekuwa na mabeste pale wa Meru, so pia walikuwa wanampost yani.
Naam.
So ukapata mi nilikuwa fan wake mbaya sana by the way. Hadi ni kitu nilistuka sana bro man.
Yeah. Na unajua kimekuwa ni kipindi kigumu sana kwa Churchill juu tumepata kuona watu tofauti wakifariki.
Aha.
Miaka ambayo imekuwa ikifuatana around 3 years tumepoteza wasanii wengi. Kuna pia bado
Tumbili hukusikia ingine wase wakisema sijui tumbili sijui nini, watu wanaua mtu sijui kwa nini.
unajua katika mtandao wa kijamii vitu mingi hufanyika sana. But nitasema kuwa imekuwa ni pigo kubwa sana kwa Churchill juu amekuwa yeye is the father of comedy in Kenya na hata pia bado East Africa.
Ya kabisa.
Juu ukiangalia Churchill Show imekuwa ni mojawapo wa show ambayo imekuwa ikishamiri sana katika maeneo ya East Africa.
Aha. Ya, unajua nimekumbuka pale Eric Omondi, wase kama MC Jesse, wase kama Obinna, wote walipitia Churchill wote.
Naam. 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 Naam.
So Churchill tunaweza sema ye amesaidia wase wengi yani. Amegrowisha wase wengi kwa industry. Juu hata ukiangalia pale radio station, unapata comedian wengi wametoka Churchill yani.
Kweli wametoka Churchill. Na mjui ukiangalia actually watu wote ambao wanapitia katika mikono ya Churchill ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Alafu unajua kuna msemo ambao wazungu wanasemanga kabla dhahabu haijakuwa dhahabu lazima ipitishwe katika moto. Na
Unaweza karibia karibia nasikia aya sawa sawa.
naam, fresh. Unajua muda ambao dhahabu ndio ikuwe dhahabu lazima ipitishwe katika moto.
Aha.
So kuna ile kwa lugha ya kimombo tunasema refining. So inapitishwa katika yeah.
Ni fine na siku hizi unajua ngosa bro.
Fresh sana lazima tuongee, but mimi si mzungu. Unajua lazima ipitishwe katika moto so that the foreign materials zipate kutoka. Na tumeona watu kama akina Butita, akina YY.
Kabisa.
Sasa Butita actually ako na very big media station SPM Buzz pale.
Kabisa maze. Congratulations by the way.
Yeah, pia bado Obinna actually sasa the biggest YouTuber in East Africa.
Saizi by the way kila msee ana watch tu Obinna.
Yeah. Kuna akina Njugush na demo wa Facebook Tumbili.
Demo wa Facebook pale.
Like nitasema kuwa Churchill mikono yake ni mikono ambayo iko na baraka.
Aha.
Tumepata kumuona pia bado Heavy J Papa actually MP of Lang'ata 1 amepitia hapa kwa Churchill.
Jalasi yule.
Kwa hivyo nitasema kuwa ni jamaa ambaye amewasha tochi sana kwa ndoto za vijana wengine kutimia.
Yeah, sure.
Kabisa kabisa. So wase wengi by the na unacheki Churchill ni mse by the wewe sasa huyu director afanya nini?
Naam.
Churchill by the way ni mse hawezi kunyima ile platform.
Naam. Naam.
So ukiangalia pale hivyo by the way wasanii wengi sana wamekuwa wakiperform hapa Churchill wakajulikana.
Naam.
By the way wengi tumewajua through Churchill, si ndio?
Ni kweli. Na tukiendelea tu, tumepata kuona siku ya jana Kithure Kindiki amepata kuapishwa kama naibu wa rais.
Kabisa, nilikuwa nategea tu hapo bro.
Na malafu tulipata kuona pia bado Rais William Samoei Ruto alipata kumfanyia branding. Sasa hii tu Kithure Kindiki anaitwa Abraham K.
Anaitwaje? Unaweza karibia karibia, nasikia director.
Abraham K.
Tuko kwa show. Hapo hapo.
Naam, Abraham anaitwa sasa Abraham K. Maybe uko na ipi kuzungumzia kuhusiana na Kithure Kindiki? Juu watu wanasema kuwa amechukuliwa so that he can be manipulated by the president. Uko na ipi ya kuzungumzia kuhusiana na hilo swala?
Yeah, me according to me, mi naweza sema wacha wafanye venye wanataka.
Naam. Eh?
Kwa manake mi sielewi by the way venye kunaenda.
Naam.
Sielewi venye kunaenda bro. Unajua mi sana sana mi sitakangi kujihusisha sana kwa siasa.
Na siasa. Naam.
Lakini nikiona pale kwa comedy, kuna wase wengi wa comedy vitu mob sana yani.
But siasa actually unapata like say siasa ni mchezo mchafu sana. But to me I always tell young people that politics is matter of interest.
Ya kabisa.
Juu if you are a politician alafu our interest aligns, tutafanya kazi pamoja. Tunakumbuka muda ambao Rigathi Gachagua alipata kuapishwa.
Rigiji.
Naam, kuna kauli moja ambayo alipata kuachia ambayo ilikuwa inafurahisha watu sana. Alisema kuwa nimeweka mitego kila mahali State House, lakini ilikuwa ni kama tu kinaya juu yeye sasa ndo ameenda nyumbani. Na sasa Raila Amolo Odinga ako kwa serikali. Maybe kwa upande wako unaona kuwa Raila Odinga 2027 anasimama ama tu anaenda nyumbani?
Mi venye naweza sema according to history, Raila lazima tu atasimama tu.
Naam. Na ataanguka ama anasimama anaanguka ama huu mwaka?
Raila usimama. At this time si unajua Ruto tu anarudi tena naye.
Za ndani mimi sijasema, yeye ndo amesema Ruto anarudi.
Aha, tunaweza sema unajua saizi hata ukiangalia venye kunaenda.
Naam. Yes.
Though watu wanasema, kuna watu wanasema anapaswa kuenda, si ndio? Anapaswa kuenda nyumbani, sijui nini.
Naam.
Yaani kuna vitu mob sana, lakini wacha nitumie according to pale komendi.
Naam.
Pale komendi. Mi naona tu bado kuna watu wanampenda, kuna watu hawampendi.
Yes.
Siasa inakuanga hivyo.
Naam.
Lazima kuna mtu anakupenda, na si ati nimeepa hiyo swali.
Naam. Naam.
Kuna watu wanakupenda na kuna wengine hawakupendi. So as long as kuna watu walimpigia kura na pia kuna watu watampigia kura, Mungu ndiye anajua venye kutaenda.
Naam. Yes. Naam, na kumekuwa na pia bado tetesi kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alipata kusema kuwa the time when the impeachment motion ilipata kuletwa Seneti, before iletwe kulikuwa na two attempts za kumuua. Ulipata kusikia kali?
Unajua aliambiwa aripoti pia pale DCI.
Naam.
DCI, we director Vero, acha mchezo wewe.
Naam.
Pale aliweza kuambiwa hao watu wanapita hapa katikati.
Naam. Who is this guy?
Aliweza kuambiwa by the way aripoti pale kwa DCI. Sijui kama by the way alienda.
Naam. Hakuenda. Actually nakumbuka hiyo siku ambayo alikuwa anaenda kwa DCI, hiyo siku hakuenda, alienda kwa koti.
Oh, kwa koti.
Yeah.